Sasa leo assignment yangu hapa ni kufundisha maombi, na niko tayari kufundisha maombi, na moja kwa moja tutafungua kitabu kinaitwa Isaya. Kitabu kinaitwa Isaya. Tutasoma Isaya sura ya kwanza na mstari wa Isaya sura ya kwanza mstari wa 18a. Mstari wa 18a. Nataka tusome si wenyewe huku. Nitahesabu mpaka tatu, tutaanza kusoma. Hakikisha uko hapo. Na kama hauna Bible, chungulia kwa jirani yako kwa leo tu. Mwambie naomba leo niazime tu leo nisome Bible yako. Sasa wengine unakuta mstari wote mmoja ndo ana Bible. Ya Isaya sura ya kwanza mstari wa 18a. Tumefika. Tutasoma wote mmoja, tusome. Tusome tena kwa sauti. Amen. Sasa somo langu linasema maisha ya maombi. Maombi sio tukio ambalo labda unahitaji kulifanya siku ya Christmas au unahitaji kulifanya siku ya birthday yako au unahitaji kulifanya siku ukifurahi au labda siku ukipata shida. Maombi ni kitu cha maisha kama kupumua. Haleluya. Yaani hakuna wakati ambao hauhitaji kuomba. Haupo. Maisha ya kila Mkristo yanahitaji kuwekezwa kwenye kitu kinaitwa kuomba. Sasa haya maombi sio maisha tuliyoyarithi. Labda tuseme ninaomba kwa sababu bibi yangu alikuwa muombaji, au mama yangu alikuwa muombaji, au nyanya yangu alikuwa muombaji. No. Maombi ni maisha tumepewa na Baba Mungu. Haleluya. Yaani Mungu Baba ndiye anayetaka sisi tumuombe. Kwa maombi sio kitu cha uchaguzi kwamba nataka au sitaki. Kuomba ni wajibu. Mwambie jirani yako, kuomba ni wajibu. Sio kwamba unataka au hutaki. Mwambie tena hilo, sio kwamba unataka au hutaki. Maombi ni maisha, sio kitu cha hisia. Kwamba leo nimeamka najisikia kuomba, kesho sijisikii. Sio hisia. Muulize jirani yako, sasa hivi unajisikiaje? Unajua kujisikia kuna badilika badilika. Unapojisikia sasa hivi hapa, ukitoka nje utajisikia tofauti. Ukienda kule unapolala utajisikia tofauti. Ukienda pale mahali pa chakula utajisikia tofauti. Ukienda pia chooni utajisikia tofauti. Kwa maombi hayabebwi na hisia. Maombi ni maisha. Haleluya. Uwe nacho unatakiwa uombe. Usiwe nacho unatakiwa uombe. Wamekupa raha unatakiwa uombe. Wamekuchukiza unatakiwa uombe.
Haya ni maisha. Tumesoma hili andiko, ni Mungu anawaambia watu wake, njooni tufanye nini? Anasema njooni tusemezane. Sasa nini maana ya kuomba? Nini maana ya kuomba? Namba moja ya Kirumi. Kuomba ni hali ya moyo unaosemezana na moyo wa Baba Mungu. Kuomba ni hali ya moyo unaosemezana na moyo wa Baba Mungu. Tukiweka kwa lugha rahisi, tutasema maombi ni mazungumzo. Haleluya. Maombi ni mazungumzo. Lakini haya mazungumzo sizungumzi na mwanadamu, sizungumzi na malaika. Inapoitwa maombi ni pale mimi Mkristo aliyeamini nazungumza na Baba Mungu, ndio inaitwa maombi. Haleluya. Sasa tuangalie tafsiri ya pili. Tafsiri ya pili ya neno maombi. Maombi ni ile hali ya kumpa Mungu vile nilivyo. Ni ile hali ya mimi kumpa Mungu vile mimi nilivyo, alafu na mimi kumchukua Mungu vile alivyo. Jesus. Kwa kila aombaye ujipeleka kwa Mungu ili ampate Mungu. Nimeanza kuongea na wanafunzi. Nimeanza kuongea na wanafunzi. Jesus. Namba 3. Maombi ni hali ya kupeleka haja zangu. Maombi ni hali ya kupeleka haja zangu kwa Baba Mungu. Katika hii level ya wanafunzi, age ulionayo, hizo tafsiri tatu za maombi zitakutosha. Kwa hakuna maombi isipokuwa moyo wangu umehusika. Yaani maombi sio kuongea, sio mdomo unaongea. Maombi huwa ni moyo ndio unaongea. Huu mdomo ni kiwakilishi cha yale ninayosema wapi? Kwenye moyo wangu. Naomba umwambie jirani yako, mwambie maombi sio mdomo unaongea, ni moyo unaongea, ila kinywa chako ni kiwakilishi. Kwa hiyo bila moyo kuhusika, maombi hayajaanza. Haleluya. Bila moyo kuhusika, maombi hayajafanya nini? Hayajaanza. Lazima moyo wako, ule utu wa ndani, ndio mwambie Mungu, useme na Mungu, upeleke kwa Mungu, ndio yanaitwa maombi. Huwezi kuongea tu vitu hapa mdomoni, unaongea tu unavyoongea. Mungu asikii maneno ya mdomoni, anasikia maneno ya wapi? Ya moyoni. Tutasoma wote. Fungua Yeremia 29. Very important. Yeremia 29. Naomba kila mtu afike hapo ili tuweze kusoma wote wanafunzi. Nataka niende taratibu ili kwamba kila mwanafunzi aweze kuelewa. Yeremia 29 tutasoma hapo Mstari wa 12 na wa 13. Tutasoma wote. Naomba weka macho yako kwenye Bible. Yeremia. Tumefika. Wengi hawana Bible. Aha. Simu yako haina Bible. What is that? Not okay. Tutasoma sasa Yeremia 29 11, amini 12 na 13. Tusome moja twende. Aha. Mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote. Kwa tunapokwenda kwenye kuomba, unaumimina moyo, unamwambia Mungu kutokea kwenye moyo. Haleluya. Kwa sababu yeye huyasikia maneno ya moyoni, sio ya kinywani. Naomba unielewe, mtu akiongea kwa Mungu, maneno hayatoki moyoni, yanatoka kinywani. Wanasema ni kupayuka payuka. Unaongea maneno yasiyo na nini? Yasiyo na maana. Kwa mtu aombaye lazima aupeleke nini? Moyo. Kuna mwanamke anaitwa Hana. Wangapi wamesoma story ya Hana mama yake Samueli? Wengine bado hawajaisoma. Huyu mwanamke alikuwa na shida. Shida yake ilikuwa ni kubwa. Kwa nini? Alikuwa anataka mtoto. Nataka nikuambie, ukimuona mtu ameolewa hapati mtoto, muombee, usimseme. Haleluya. Usije ukamnyoshia kidole, ni hatari. Ukishamuona mtu hana mtoto, ujue moyo wake umekamatwa na hicho kitu. Hakuna mtu anafurahia awe kwenye ndoa halafu hana mtoto, hayupo. Kwa mume wake akaanza kumwambia, wewe ni mwanamke bora, ni mwanamke bora kuliko watoto 10. Yule mwanamke ilikuwa imuingii. Mume wake akaanza kumletea zawadi, anamletea zawadi ili kwamba apotezee, asiwaze mtoto, lakini zile zawadi zilikuwa hazimaanishi kitu. So huyu mwanamke alienda kwenye maombi. Sema alienda kwenye maombi. Lakini maombi yake hayakuwa kawaida. Tutasoma jinsi huyu mwanamke alivyoomba. Hapa lengo ni kuonyeshe kuumimina moyo kwa Bwana. Fungua Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya kwanza. Naomba tuwe hapo ili tuweze kusoma wote jamani, watumishi wa Mungu, wanafunzi CASFETA. Tumefika Samueli wa kwanza sura ya kwanza. Tutasoma hapo kuanzia mstari wa 10. Tutasoma kuanzia mstari wa 10. Ehe, soma. Amen. Kwa hiyo sasa huyu Hana alikuwa na uhitaji. Muulize jirani yako, wewe una uhitaji?
Una kitu unakitaka Mungu akifanye? Mwambie tena, we una kitu unataka Mungu akifanye? Mwambie unatakiwa useme kwa moyo wako. So huyu mwanamke aliumimina moyo kwa Bwana kiwango ambacho hata kuangalia huku nje alikuwa anaonekanaje. Unajua ile mtu anaenda kwenye maombi, unamwambia oh Lord, oh Lord, I'm grateful. I'm grateful. Thank you for your presence, oh Lord. Yes, Lord. Thank you for your love. Thank you, God, for your presence. Thank you, Lord, for your power. Thank you, Lord, for your mighty hand. Thank you, Jesus, for the great salvation. Oh, Lord. Huyu hakufanya hivyo. Huyu aliumimina moyo kwa Bwana. Haleluya. Kiwango ambacho waliomwangalia walikuwa hawamuelewi, wakaanza kuona kama amelewa. Jirani yako, umewahi kuomba alafu watu wakuone kama hawakuelewi? Jesus. Umewahi kuomba mpaka kule watu hawakuelewi? Huyu mwanamke aliumimina moyo kwa Bwana na Bwana akampa haja ya moyo wake. Kwa nini? Aliupeleka moyo. Jesus. Sasa huyu mwanamke alikuwa amejiachilia. Haleluya. Amejiachilia. Rikapasha daraba. Akaanza kusema kutokea kwenye siri ya moyo wake. Sasa wewe unaweza ukamwangalia mtu anavyoomba ukamcheka, lakini hujui kilichomo ndani ya moyo wake. Hujui yamkini ndoa ya wazazi wake imekufa. Hujui yamkini nyumbani kwao watu wanakufa kila mwaka. Hujui yamkini baba yake kafukuzwa kazi. Hujui yamkini wadogo zake hawaendi shule. Kuna mambo ya msingi ambayo huwezi kuyapata kwa njia yoyote isipokuwa kupitia madhabahu ya maombi. Kama huyu mwanamke alikuwa hana mtoto miaka 10, lakini maombi alimpa mtoto, hakuna kitu huwezi kukosa kwenye madhabahu ya maombi. Ni nini umelenga kitokee? Ni kweli uko shule, lakini beba mzigo. Huwezi kuwapa wazazi wako, huwezi kuwapa hela, huwezi kuwashauri, lakini unaweza kuwaombea. Wewe ukiwaangalia unaona kuna mahali wanapita. Jesus. Ukiwaangalia wana uhitaji. Ukiwaangalia kuna namna wanapambana mpaka wamepata hiyo ada. Lakini je, maisha yanatakiwa yaendelee hivi hivi? Kwa kama mtoto alipatikana kwenye madhabahu ya maombi, nataka nikwambie kuna kitu chema kinakwenda kutokea kwa wazazi wako kupitia madhabahu ya maombi. Wewe hutakiwi kulia kwamba wazazi wangu hawakai pamoja, wadogo zangu hawajaenda shule, au sijui nyumbani kwangu watu wanakufa. Hutakiwi kulia, unatakiwa utumie madhabahu ya maombi kuleta majibu. Kwa sababu pale mwanadamu alipofika mwisho ndipo Mungu anapoanzia. Madhabahu ya maombi sio kwamba ni mwanadamu anafanya kazi, bali ni Mungu aliyeumba kila kitu ndiye anayeingia kwenye utendaji kuleta matokeo kwenye maisha yako. Nataka nikwambie leo ni siku imetengwa ya maombi. Nataka nikwambie kila utakachokimimina kwa moyo wako utapokea majibu kutoka kwa Baba katika jina la Yesu. Niwasikie wanafunzi wanamshangilia Bwana.
Haleluya. Sasa maombi ni pande mbili. Andika, maombi ni pande mbili. Tunapoomba hatuongei na hewa. Mind you, hatuongei na hewa. Tunapoomba tunaongea na Baba Mungu. Ni mimi na Baba, ni mimi na Baba. Jesus. Sasa kwenye maombi inakuwa hivi. Wewe unasema na Baba anasema. Kwenye maombi kuna watu wawili, kuna sehemu mbili. Wewe unasema na Baba anasema. Wewe unasema na Baba anasema. Wewe unasema na Baba anasema. Hebu tuangalie maombi ya maisha wa baba wa imani anaitwa Ibrahim. Very important. Ibrahim aliwahi kumwombea Lutu kama mnakumbuka. Wangapi wanakumbuka kwamba Ibrahim alimwombeaga Lutu? Ibrahim alimwombea Lutu. Maana Mungu alikuwa anaelekea Sodoma ili kuteketeza Sodoma na Gomora yote. Lakini yeye Mungu akasema nimfiche jambo hili Ibrahim, nimfiche. Mungu akaazimia moyoni mwake, siwezi kumficha. So Ibrahim alipoona kwamba Mungu anakwenda kuiteketeza Sodoma na Gomora, akaanza kumwambia Ibrahim, akaanza kumwambia Mungu, Ibrahim anamwambia Mungu, Mungu Baba, utamteketeza asiye haki pamoja na mwenye haki? Mungu akajibu la hasha. Unaona pande mbili hizo? Mungu anajibu la hasha. Kwa tukiwa kwenye maombi hatuongei peke yetu. Haleluya. Yaani kwenye maombi pia kuna nafasi ya Baba Mungu kusema na wewe. Hivi naongea? Kuna nafasi ya Baba Mungu kusema na wewe. Kwa sababu maombi ni two-way traffic, ni pande mbili. Kuna upande wa mimi na upande wa Baba. Mimi nasema, Baba anasema. Ndio maana anatuambia njooni tufanye nini? Njooni tusemezane. Maombi sio sehemu ya wewe kusema, unasema, unasema alafu yeye aseme. Kwa lazima uelewe kwamba hata Mungu anasemaga kwenye maombi. Bwana asifiwe. Akaanza kumwambia utaangamiza. Je, wakiwepo watu watano utaangamiza? Mungu akasema hapana, siwezi kuangamiza. Siwezi kuangamiza. Akamtajia namba mpaka watu 40. Anambia siwezi kuangamiza. Jesus. Hapa sasa tunaona kwamba kwenye maombi sio wewe peke yako unaongea. Hebu mwambie jirani yako, kwenye maombi hauongei peke yako. Na Mungu anasema, kwa sababu maombi ni mawasiliano. Umewahi kwenda kwenye simu unaongea na mtu, umempigia mtu, halo halo halo, we nani? Mimi mama yako. Alafu mwanangu unasemaje? Unaona kuna mawasiliano, na ndivyo ilivyo. Tutasoma Yeremia 33 mstari wa 3. Yeremia 33 mstari wa 3. Fungua hapo Yeremia 33 mstari wa 3. Very important. Tumefika.
Aha, tutasoma moja, tusome. Nataka urudie tena hiyo passage, tusome tena. So unaona, sio kwamba tu unaita, ila unaitikiwa. Naomba mwambie jirani yako, kwenye maombi sio kwamba tu unaita, Mungu anakuitikia. Na akuitikii tu, lakini anakuonyesha. Akuonyeshi matatizo yako, hapana, anakuonyesha mambo makubwa. Unaona Biblia ya Kiswahili imeandika mambo makubwa na mazito. Sasa sisi kwa Kiswahili tukiambiwa naenda kuonyesha mambo mazito, najua ni matatizo. Lakini hapa alikuwa anazungumzia mighty things, mambo yenye uwezo wa kupitiliza, ndio akaita mazito. Kwenye maombi sio kwamba tu ananiitikia, lakini pia ananionyesha mambo makubwa na yenye uwezo wa kupitiliza kuliko matatizo yangu yote. Jesus. Kwenye maombi kuna majibu unapewa na hauondoki na mzigo wako. Anapokuitikia anakuonyesha njia, anakuonyesha majibu, anakuonyesha kuweza, anakuonyesha kupatikana, anakuonyesha ushindi. Ninajua unahitaji moja. Na hapa nataka tuombe tu wazazi sasa hivi. Hiki kipengele cha kwanza tuombe tu wazazi. Haleluya. Kama mzazi wako yule kabisa wa kukuzaa hayupo, muombee anayekulea. Unataka nini kitokee kwake? Unataka nini kizaliwe kwake? Unataka Bwana aruhusu nini juu ya maisha yake? Unataka jambo jipya gani litokee kwenye familia unayotoka? Kuna mambo gani unasema kwamba hapa haya yamefika mwisho, hali hii imefika mwisho, sitaki tena kuiona. Haleluya. Maombi yana nguvu ya kubadilisha hali. Haleluya. Maombi yana nguvu ya kubadilisha mazingira. Maombi yana nguvu ya kubadilisha mambo magumu. Nataka usimame. Simama. Sherebo sataya. Inua mikono yako. Hebu mpungie Bwana mikono yako. Anza kumwambia Mungu asante kwa ajili ya wazazi. Wewe mwambie asante. Mwambie asante kwa ajili ya baba. Mwambie asante kwa ajili ya mama. Asante kwa ajili ya mlezi. Asante kwa ajili ya dada, kaka. Asante kwa ajili ya shangazi, mjomba. Mwambie Bwana tu asante. Aya. Asante. Oh. Oh. Asante. Unaweza kumpigia Yesu makofi. Mwambie jirani yako, wazazi wako. Mwambie, mgeukie mtu mmoja, mwambie wazazi wako wamebarikiwa. Wazazi wako ni taa na nuru. Wazazi wako wana maisha marefu. Wazazi wako Wamestawi, magonjwa hayawawezi. Wazazi wako wanamiliki fedha, mali na utajiri. Wazazi wako wana vina katika Roho Mtakatifu. Wazazi wako ni wachaji, wanamjua Bwana. Wazazi wako ni watumishi katika Kristo Yesu. Wazazi wako wana raha, wana amani, wana kicheko. Wazazi wako wamebeba utoshelevu. Wazazi wako ni mfano wa kuigwa. Mpigie Mungu makofi kwa ajili ya wazazi wako. Naomba uketi. Sasa tunaanza kuelewa kupeleka moyo. Na kuna wengine mko hapa mmesikia nini Mungu anasema juu ya wazazi wenu. Huyu ni Mungu anajibu kwa moto. Na hivyo tumepokea kila haja tuliyoomba juu ya wazazi wetu katika Kristo Yesu. Amen. Shangilie Bwana. Sasa tuangalie kanuni za maombi. Kanuni za maombi. Kanuni ya kwanza ni kuyajua mapenzi ya Mungu. Kuyajua mapenzi ya Mungu. Kuyajua mapenzi ya Mungu. Kanuni ya pili ni imani. Imani. Na kanuni ya tatu, kuongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa tutaangalia kanuni ya kwanza. Tunaposema kanuni ya maombi ni kuyajua mapenzi ya Mungu, ni kulijua neno lake. Neno lake linataka nini katika kuomba kwetu. Neno lake linataka nini, au neno lake linasema nini katika kuomba kwetu. Tunapozungumzia kwamba hizi ni kanuni, ina maana hatuwezi kuomba bila hizo. Kanuni ni msingi. Ni msingi. Kanuni ni muundo unaosababisha haya maombi yako yawe na matokeo. Kanuni ni nguzo. Kwa hiyo haya mapenzi ya Mungu kwenye maombi ni lazima uelewe kwamba neno lake linasema nini katika hicho unachoomba. Neno lake linasema nini katika hicho unachoomba. Very important. Kwa maana ipi? Kama hatujui neno la Mungu hatuwezi kuomba. Wanafunzi, haleluya. Kama hatuna neno la Mungu hatuwezi kuomba. Mwambie jirani yako, kama huna neno huwezi kuomba. Kwa sababu chochote unachokiomba kwa Mungu lazima kiendane na neno lake. Huwezi tu ukaamka asubuhi unaomba fulani afe, fulani afe, fulani afe, fulani afe. Sio neno la Mungu. Sio mpango wa Mungu hao watu wafe.
Mungu anasema tutaishi ili tuyasimulie nini? Matendo ya Mungu. Kwa huwezi kusema tu kwamba utaingia kwenye maombi unasema fulani nataka leo apate hasara, apate hasara, apate hasara, wakati neno la Mungu linataka watu wapate faida. Haleluya. Huwezi kuamka asubuhi ukasema kwa jina la Yesu naomba wasioane, wasioane, wasioane. Wakati Mungu anataka watu waoane. Huwezi kuamka asubuhi ukaanza kuomba, Baba naomba leo aumwe homa, haumwe homa, naangusha homa, naachilia homa, naachilia kuharisha, naachilia kuharisha, mafua makali, mafua makali. Hayo sio maombi. Bwana asifiwe. Huwezi kuamka asubuhi ukasema kwa jina la Yesu na mpaka vipele, na mpaka vipele, na mpaka vipele, leo na mpaka vipele. Hayo sio maombi. Mtu akiomba hivyo hajui neno la Mungu. Lazima ujue Mungu anataka nini kwenye neno lake, ndio uwe msingi wako wa nini? Wa maombi. Kwa unapojua Mungu anataka watu wafanikiwe, ndio tunawaombea wazazi wetu wafanikiwe. Anataka wazazi wetu waishi kwa amani, eh? Kwa hiyo tunazuia migogoro kwenye familia. Hatutaki migogoro. Tunaomba amani na furaha kwa wazazi. Haleluya. Sasa watu wengi wanafikiri unaweza tu ukaomba bila neno. Hapana. Kwenye maombi Mungu analiangalia neno lake. Kwa ukiomba nje ya neno, hayo maombi hayajibiwi. Mwambie jirani yako sasa, ukiomba nje ya neno hayo maombi hayajibiwi. Kwa unaweza ukaona uliwahi kuomba na kuomba, lakini maombi yako hayajajibiwa. Kwa sababu Mungu anaangalia neno lake. Tutasoma sasa. Fungua pamoja na mimi Yeremia 1. Yeremia sura ya kwanza. Tutasoma hapo moja kwa moja. Mungu ametubariki. Ngoja niwape mstari hapo. Tutasoma mstari wa 12. Yeremia 1 mstari wa 12. Naomba wale wenye Bible sasa wachangamke. Tusome wote. Yeah. Aha, tusome sasa kama radi kwa sauti, twende. Aha, kwa hiyo Mungu kwenye maombi yako analiangalia neno lake apate kulitimiza. Kwa hiyo kama maombi yako yanaendana na neno lake, yeye wakati anatimiza neno lake kwenye maombi yako, ndipo na maombi yako yanakuwa yamejibiwa. Hapo nimeongea. Kwa mimi na wewe, ili tuwe waombaji wazuri, lazima tuwe na neno. Lazima tuwe na nini? Na neno. Sasa sisi ni wanafunzi. God. Wangapi wanasoma science hapa? Aha. Tuko wengi. Wangapi wanasoma arts? Tuko wengi. Sasa hivi sijui mabadiliko kama yameshaanza ya hii mitaala imeanza mipya. Sikia. Haijalishi mkondo ulioko. Lakini nataka nikwambie, tenga muda kila siku uwe unasoma neno. Amina.
Yaani kila siku hata chapter moja kwa siku. Naomba mwambie jirani yako, mwambie nakupa maelekezo. Mwambie haijalishi mkondo uliopo. Mwambie kila siku soma angalau chapter moja ya neno la Mungu. Kwa sababu kuwa Mkristo ni kuwa na neno. Kama hauna neno, hata maombi yako hayana majibu. Lakini ukiwa na neno, Jesus, utashangaa. Sasa tutasoma maandiko ili tuweze kuelewana. Fungua moja na mimi. Yohana Mtakatifu sura ya 15. Tutasoma mstari wa 7 na wa 8. Yohana Mtakatifu, naomba tuwe hapo wote. Tumefika mstari wa 7 na wa 8. Moja, tusome. Aha, tuanze upya. Sisi, naomba ngoja kwanza, subiri. Wenye Bible ni wangapi? Nyosha mkono. Ya, ni wengi. Sasa niwaambie, wewe ukisoma vizuri na kwa sauti, huyu ambaye ana Bible anakuwa ameshasoma na wewe. Ukinong'ona asikii maneno. Kwa naomba usome kama radi. Alafu mimi usiiname hivi ukao uvunguni. Weka Bible hivi, soma maneno yaende ili hao wasikie. Moja, tusome. Kwa hiyo hapa Yesu anaongea, very important. Anawaambia ninyi mkikaa ndani yangu, yani ndani ya Yesu, ndo tumeokoka. Ninyi mkikaa ndani yangu ya Yesu ndo tumeokoka. Ila aseme ombeni. Alafu anarudia, na maneno yangu Yesu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo. Kwa hakuna maombi bila neno. Haleluya. Kwa ili uweze kufanikiwa kimaombi, neno la Mungu liwe kipaumbele chako. Kwa sababu hili neno ndilo linalokupa nguvu ya maombi. Asante. Kama hauna neno, kuna kitu kinaitwa kuomba vibaya. Mwambie jirani yako, kama hauna neno utaomba vibaya. Mwambie tena, kama hauna neno utaomba vibaya. Na mtu akiomba vibaya hawezi kupata. Sasa nini maana ya kuomba vibaya? Nini maana ya kuomba vibaya? Namba moja ya Kirumi, kuomba vibaya ni kuomba nje ya neno la Mungu, kwenye mabano mapenzi yake. Kuomba vibaya ni kuomba nje ya neno la Mungu, kwenye mabano mapenzi yake. Namba mbili, kuomba vibaya ni hali ya kuomba ukitanguliza tamaa zako, ukitanguliza tamaa zako. Ukitanguliza tamaa zako. Bwana asifiwe. Mtu akiomba vibaya katika hii ya pili, kwamba anatanguliza tamaa zake, ni kwamba anataka apate kitu fulani kwa Mungu ili mwingine aumie. Unataka wewe upate kwa Mungu ili mwingine adhurike. Upate kutoka kwa Mungu ili wengine walie, wapate shida. Kwa hiyo Roho wa Mungu hajakusudia sisi tuombe vibaya. Tutasoma Yakobo 4:3. Yakobo 4:3. Very important. Yakobo 4:3. Turudie tena moja tusome. Ya, anasema mwaomba lakini hampati. Kwa nini? Anasema mnaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kwa nini unataka unachokitaka? Kwa nini unataka unachokitaka? Naomba muulize jirani yako, kwa nini unataka unachokitaka? Kwa Mungu yeye anaangalia nia ya ndani, the motive behind. Anaangalia nia ya ndani. Hivi huyu kwa nini anataka hiki? Kwa nini anataka hiki? Kwa anajua anataka kwa sababu ya mapenzi yangu, anataka kwa sababu ya tamaa zake. Kwa nini unataka unachokitaka? Kwa nini? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeambiwa hapo kuna wanafunzi wa vyuo. Hebu simama wewe kama ni mwanafunzi wa chuo. CASFETA chuo, simama. Kumbe mko wengi. Tuwapigie makofi. Tuwapigie makofi sawa sawa. Na sisi tunataka kwenda chuo, tuwapigie makofi. Naomba uketi. Sasa hao wanafunzi wa chuo matakwa yao kwenye maombi ni tofauti na wa sekondari. Ni tofauti kwa sababu pia upeo wa kiufahamu. Lakini kwenye ulimwengu wa roho, niwe mimi ni mwanachuo, niwe mimi ni mwanafunzi wa sekondari, nachohitaji ni kuwa na neno la Mungu ili niombe maombi yenye kujibiwa. Nijiepushe kuomba mambo ambayo Mungu anayakataa. Kuna maombi Mungu anayakataa, huwezi kupata. Kwa sababu anaangalia kwa nini unataka. Kwa nini unataka unachokitaka? Kwa nini?
Haleluya. Ili tuombe maombi yenye majibu, kila mmoja jenga msingi wa kuwa na neno. Jenga msingi wa kuwa na neno. Naomba unisaidie kumwambia jirani yako, jenga msingi wa kuwa na neno. Mwambie tena, jenga msingi wa kuwa na neno. Tutaangalia mstari mwingine wa mwisho kwa leo kwenye hili eneo. Soma tena kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 5, waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 14 na wa 15. Naomba tuwe hapo wote ili tuweze kupata picha kwamba lazima tuwe na neno la Mungu ili tuweze kuomba. Waraka wa kwanza wa Yohana 5, 5, 14 na 15. Tumefika. Moja, tusome. Aha. Kwa hiyo anazungumza kwamba huu ndio ujasiri tulionao tunapoenda kwenye maombi. Ujasiri wa maombi ni huu mmoja, kwamba tukiomba chochote sawa sawa na mapenzi yake, yani neno lake, anatusikia. Kwa kama hatuombi sawa sawa na mapenzi yake hatusikii, lakini tukiomba sawa sawa na anatusikia. Na kama tunajua kwamba anatusikia, basi tunazo zile haja tumuombazo. Nakumbuka wakati tuko tunasoma, mimi hapa nilikuwa nasoma. Ya, na mimi Mungu alinibariki, nimeokoka bado mdogo. Niliokoka nikiwa shuleni kabisa. So kulikuwa na wimbo tunaimba. Tulikuwa na wimbo tunaimba. Tulikuwa na wimbo tunaimba unasema, na huu ndio ujasiri sisi tulio nao kwake, ya kwamba tukiomba kitu sawa sawa mapenzi yake, yeye atusikia vema. Na huu ndio ujasiri sisi tulio nao kwake, ya kwamba tukiomba kitu sawa sawa mapenzi yake, yeye atusikia vema. Wakati huo kwaya kwaya tu, hata praise hamna. Yeah. Lakini tulikuwa tunamwabudu Mungu, tunamtumikia Mungu. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba cha kwanza lazima kiwe cha kwanza. Hatutangulii kuomba, tunatangulia kuwa na nini? Na neno. Kama kweli tumedhamiria kuomba, hatutangulii kuomba, tunatangulia kuwa na nini? Na neno. Naomba uongee na jirani yako, mwambie kama kweli umedhamiria kuomba, hatutangulii kuomba, tunatangulia kuwa na neno. Mwambie hivyo na kuhimiza. Ukiwa unataka kuishi maisha ya maombi, uwe na neno kwanza. Piga makofi kwa Yesu. Amen. Sasa tunakwenda sasa hivi kuinua haja zetu kwa Bwana. Very important. Tunakwenda kuinua haja zetu mbele za Bwana. Wewe ni mwanafunzi lakini una hatima. Una hatima. Mimi sijui unajiona nani, lakini wewe hapo ulipo, wewe ni kitu kikubwa. Hey, Jesus. Mimi nimejifunza kitu, hamna mdogo, hamna mdogo. Ila ajionavyo nafsini mwake ndivyo. Wewe ni kitu kikubwa. Leo nataka ujitamkie hicho kitu unachojiona. Wewe unajiona wewe ni nani hapa duniani? Unataka wewe uwe nani hapa duniani? Hakuna kitu hakiwezekani.
Jiweke kwenye ramani ya ulimwengu wa roho kwamba mimi ni fulani hapa duniani. Haleluya. Muulize jirani yako, wewe unataka kuwa nani hapa duniani? Akwambia anataka kuwa nani? Kakwambia anataka kuwa nani?
Doctor.
Anataka kuwa doctor. Na yeye
Teacher.
Yeye anataka kuwa teacher. Na wewe?
Nesi.
Wewe unataka kuwa nesi? Ah, huyu anataka kuwa nesi. Na wewe?
Kasema mchungaji.
Ah, yeye mchungaji. Na wewe unataka kuwa
Administrator.
Administrator.
Yeah.
Na wewe unataka kuwa nani?
Doctor.
Doctor. Madokta
Mfanya biashara.
Anataka kuwa mfanya biashara. Jesus. Wewe unataka kuwa nani?
Engineer.
Wewe, huyu anataka kuwa engineer. Hallelujah. I like it. Yaani mpaka sasa bado sijampata mtu ambaye hajajiona. Kila mtu hapa, kila nimuongea ameshajiona. Mpaka sasa nimepata mchungaji mmoja.
Pilot.
Parliament. Ah, anataka kuwa pilot. Na wewe?
Doctor.
Doctor. Huyu ni watatu doctor.
Mfanyabiashara mkubwa.
Huyu ni mfanyabiashara sio mdogo mdogo, mkubwa.
Mfanyabiashara mkubwa.
Mhudumu wa ndege.
Huyu anataka kuwa mhudumu wa ndege. Why? Kwa nini unataka kuwa mhudumu wa ndege?
Nimeona hiyo kazi kwa kakaangu anaendelea vizuri na anaifanya vizuri na ni kazi nzuri.
Ni kazi nzuri. Wewe unaisikia moyoni mwako. Unataka kuwahudumia watu wakiwa kule kwenye ndege.
Mambo yote yanahusiana na mambo ya uandalizi wa vyakula, uhudumu sijui kwenye ndege.
Wewe ndio unavyotaka. Mbona mimi nakuona ni mkubwa zaidi ya hiyo?
Kwa mimi nilivyofikia nimependa hiyo.
Endelea kuomba.
Engineer.
Huyu anataka kuwa engineer. Hem, nipite hapa. Mmejipanga hapa wadogo wadogo. Wewe unataka kuwa nani?
Ninataka kuwa mama mchungaji.
Anataka kuwa mama mchungaji. Ina maana anatakiwa apate baba mchungaji. Maana huwezi kuwa mama mchungaji kama hamna baba mchungaji. Kwa ili itokee mama mchungaji lazima kwanza upako baba mchungaji uje. Hey, Jesus.
Doctor.
Huyu anataka kuwa doctor.
Mwalimu.
Huyu anataka kuwa mwalimu.
Doctor.
Doctor watano tayari.
Radiologist.
Ideologist. Ah, radio. Jamani, God bless you. Huyu ndo peke yake amechagua kitu chake. Hivi Mike afanya mwanasheria wa kwanza.
Nesi.
Nesi huyu wa pili.
Mwalimu.
Huyu mwalimu, walimu wengi.
Pilot.
Pilot.
Soja.
Soja. Huyu anataka kuwa soja.
Pilot.
Pilot wengi. Ngoja kwanza huyu aliyevaa suti kwanza.
Lawyer.
Huyu anataka kuwa mwanasheria. Haleluya. Ngoja huyu hapa mwenye miwani muone.
Accountant.
Huyu anataka kuwa accountant. Ngoja na huyu hapa tumuone kwanza.
Siasa.
Mwanasiasa. Huyu ameamua peke yake.
Mfanya biashara mkubwa.
Huyu anataka kuwa mfanyabiashara mkubwa. Jamani, makofi kwa Yesu. Kitu kimoja nimekifurahia, mnajitambua.
Haleluya. Faida za maisha ya maombi. Faida namba 1, maombi hujenga ushirika na Mungu Baba. Maombi hujenga ushirika, mahusiano ya ndani na Mungu Baba. Namba 2, maombi huzalisha moyo wa unyenyekevu. Maombi huzalisha moyo wa unyenyekevu. Mtu anayeomba huwa kiburi kinakufa. Kadri unavyoendelea kuomba, kiburi kinakufa. Muulize jirani yako, una asilimia ngapi ya kiburi? Unajiona wewe ni mtu bora kuliko wengine? Unaona wengine hawafai ila wewe tu. Unajisikiaje ukisifiwa? Sasa maombi ni nguvu mojawapo inayoua kiburi. Na naomba unielewe, kwenye Ukristo hamna kitu kibaya kama kiburi. Kiburi ni lango linalozalisha uharibifu mwingi. Kiburi hupoteza nafasi. Kiburi huleta dharau. Kiburi hukufanya upingwe na Mungu. Kwa moja ya faida za maombi ni kuzalisha unyenyekevu kwenye moyo. Kwa kiburi, kadri unavyoomba kiburi kinakufa, kiburi kinakufa, kiburi kinakufa. Kuna kiburi cha kipato. Ukiona umewazidi wengine kipato. Kuna kiburi cha uzuri. Mtu unapojiona mimi sura yangu nini? Sura yangu nzuri. Kuna kiburi cha elimu. Lakini kuna kiburi hakina sababu, kipo tu. Lakini kila aina ya kiburi ufa kadri mtu anavyoomba. Kwa sababu kazi ya maombi ni kuzalisha moyo nini? Nyenyekevu. Kwa sababu mtu aombaye huonyesha hali ya utegemezi kwa Baba. Anajionyesha mimi siwezi bila wewe. Mpigie Mungu makofi. Muulize jirani yako, wewe una kiburi? Muulize, una kiburi? Ndio utaona watu wenye kiburi muda wa maombi wenyewe wako wima hivi. Anaangalia, oh, nikiinua midomo niona midomo yangu mibaya. Nikipiga makelele aibu. Yaani kwa sababu kiburi unajitanguliza mimi, mimi, star yangu, star yangu. Huwezi kupiga magoti. Lakini mtu aombaye, Ninakwambia hii sakafu hata kama haijadekiwa, uangalie. Cha kwanza wewe ni kujimimina kwa Bwana. Yeah. Mimi nakwambia mpe sifa zake. Mpeni sifa zake, piga makofi. Yaani huyu kijana kashaanza kuishi uloya. Kashaanza. Unasoma nini?
Nimemaliza form 4 mwaka jana.
Aha. Amemaliza form 4 mwaka jana na anataka kuwa lawyer. Imagine. Ndoto zako hazitakufa katika jina la Yesu. Sasa sijamleta hapa ili umfurahie tu, lakini nazungumzia maombi. Kwamba huyu kijana yeye pamoja na ubora wake wa kimavazi, lakini kwa sababu ya moyo unyenyekevu anavyomtaka Mungu, anaweza akajimimina kiwango cha kulala kwenye sakafu bila kujali gharama ya suti yake, bila kujali itachafuka, bila kujali shati nyeupe. Haleluya. Anaweza akagaragara hapa alafu aonekane tu na kutaka Mungu.
Aonekane mbele za Mungu nakutaka Mungu. Ndio unavyoona kiburi hakipo. Kwa sababu angekuwa na kiburi angeangalia suti yangu. Suti yangu. Siwezi kupiga magoti. Siwezi kuinua mikono. Siwezi mimi, siwezi kila kitu. Kwa angeenda kule nyuma. Lakini katika moyo kunyenyekea, postures zote za maombi anazimudu. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie, mtu aombaye huanza kuona unyenyekevu. Unyenyekevu unaumbika. Unyenyekevu, alafu mapembe ya kiburi yanakatika yote. Haijalishi ni kiburi cha namna gani. Leo natamka kiburi na kife katika jina la Yesu. Bible inasema Mungu huwakuza wanyenyekevu. Pamoja kwamba unataka kuwa dokta, unataka kuwa mwalimu, lakini akuzae ni Mungu. Hey. Nataka nikwambie, unaweza ukapelekwa kuwa mwalimu sehemu fulani, ukafanya maajabu. Ukawa huko, ukawa na mashamba makubwa. Hey. Ukafanya mifugo ya kimaajabu huko. Ukapata kibali, wanakijiji wote wanakutamani, wanakufurahia. Ukajenga nyumba kubwa, ukaishi maisha ya kifalme, lakini wewe ni mwalimu. Kwa nini? Mungu amekukuza. Haleluya. So nataka uone kwamba ulimwengu wa maombi una faida. Hapa duniani watumie matirio gani ili wewe uwe mnyenyekevu? Watumie kiwanda gani kikuzalishe wewe kuwa mnyenyekevu? Lakini kwenye madhabahu tu ya maombi, yule mtu ambaye watu wote wanakuambia ana dharau, ana dharau, na kuambia dharau zote zinakufa. Wewe ni mtu unamsalimia kila mtu, unampenda kila mtu, unamjali kila mtu, unahusika na mambo ya kila mtu, kwa sababu umeshuka mnyenyekevu na inalipa. So unaanza kutafuta watu. Siku unataka kuoa na unatafuta watu, bwana nichangie, nichangie. No, jenga mahusiano, kuwa mnyenyekevu. Ukiwa mnyenyekevu, mmekuja hapa CASFETA siku chache, hawa watu wote wanakuwa ndugu zako ghafla. Wote unakuwa na network nao. Siku ya jambo lako, hawa wote wanazuka ukumbini. Jesus. Mpe Mungu makofi. Asante. Mpigie makofi wakati anaenda kukaa. Yaani hata mwendo wake ni wa kiloya loya. Jesus. Sikia. Namba 3. Maombi, faida tu maombi. Maombi huzalisha moyo wa hekima. Maombi huzalisha moyo wa hekima. Tunapoomba kuna kitu kinaitwa hekima. Unajua Suleimani alikuwa ni mfalme. Siku moja Mungu akamwambia omba utakalo. Jesus. Sikiliza watu wa Mungu, tuko hapa. Ili hapa Mungu Baba ni furushi. Umu kuna milioni 100 za Kitanzania. Haleluya. Alafu hapa kuna hekima. Wewe hapo unaomba nini? Yaani mimi hapa na viwili hapa. Wewe unaomba nini hapa? Mwambie jirani yako kuwa mkweli. Hapa unaomba nini? Unaomba hekima au unaomba milioni 100? Nyinyi ni wana CASFETA kweli nyinyi? Nyinyi wana CASFETA?
Milioni 100. Unajua milioni 100 unaweza ukaitumia siku moja ikaisha. Alafu ukawa una hela ukaanza kuomba nauli. Muulize jirani yako, wewe sasa hivi ukipata milioni 100 unazifanyia nini? Wanafunzi ngoja tuwasikie. Wewe milioni 100 zikija sasa hivi unafanyia nini? Huyu hana. Wewe
Naanzisha biashara.
biashara gani?
Biashara ambayo itanizalishia hela zaidi na zaidi. Mfano, unaweza ukaanzisha biashara tuseme labda kuchukua labda tuchukulie labda nguo unauza au kuchukua vitu mkoani unakuja unauza Dar es Salaam.
Okay.
Bwana Yesu asifiwe. Yo kama nipata hela, kuna hela chache ndamtolea Mungu, kuna hela ingine ndafanya matumizi yake. Matumizi kama kununua vitu vya biashara hivi ndogo ndogo.
Nyie, yaani milioni 100 mnaiona nyingi. Mbona inawachemsha? Nimekuona mtulivu mtulivu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa saizi nilivyojifunza hapa, mwanzoni nilikuwa nawaza nikishapata hela biashara moja kwa moja, lakini kwa saizi tulivyofundishwa kuhusu habari za Mungu na habari hiyo ya hela, umesema milioni 100 madhabahuni. Maana yake saizi ungesema unanipa milioni 100 madhabahuni hapa napewa milioni 100. Nyingine ningeingiza kwenye mradi wa kuku, nyingine ningenunua vifaa vya injili. Asante.
Hebu mpigie makofi kwanza. Hebu ngoja, kuna wanafunzi wa chuo walikuwa hapa. Hebu nyosha mkono.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akinipa zawadi ya milioni 100 kwa sasa, kwanza nitatoa shukrani, zaka, zeni itakayobaki nitafungua mradi. Naweza nikafungua mradi, nikaangalia sehemu ambapo mradi wangu unaweza ukapata nafasi labda ya kwenda naweza nikapata faida, zeni namshirikisha Mungu. Hivyo.
Okay. Jamani, anapambana. Anapambana.
Bwana asifiwe. Ni kwa sababu nasoma business. Nikipewa mimi milioni 100 hii hapo, hatua ya kwanza simpingi huyu. Ya Mungu namwachia Mungu, natoa tu hiyo milioni 10 naipeleka zaka, afu inayobaki hiyo naenda kuwekeza kwenye hizi benki zinazotoa riba, kwa sababu nakuwa sina uzoefu sana na kutumia hela nyingi. Kunaweza ukazichukua ukakurupuka kwenda kuweka kwenye biashara, hauna uzoefu na biashara yoyote, ukajikuta biashara inakufa chapo au unafilisika tu kwa ghafla. Kwa mimi nikiipata hiyo baada ya kutoa zaka yote, naenda kuweka kwenye benki hizi zinazozaa riba hizi. Baada ya miaka kadhaa nakuwa na hela nyingi, afu naanzisha mradi mkubwa.
Amen. Haya, makofi kwake. Sasa hekima, Bible inasema Mungu aliziumba mbingu na nchi kwa hekima yake. Very important. Suleimani alipoomba hekima, Mungu akampa hela, Mungu akampa maadui zake, Mungu akampa ardhi, Mungu akampa watu, akampa mema yote ya nchi. Kwa sababu kuomba hekima Ni kama kumchukua Mungu kwenye maisha yako, kwa sababu hekima ni Kristo. Kwa hiyo kuchukua hekima ni kama kumchukua yeye kwenye maisha yako. Ndio maana huwezi kulinganisha milioni 100 na hekima. Michael Jackson ni mwimbaji aliyefariki. Alikuwa na utajiri usiokadirika. Alikuwa na nyumba anayoishi mpaka amekufa, kuna vyumba alikuwa hajawahi kuingia. Lakini alikuwa na wingi wa mali, ila hana Mungu, hana hekima. Michael Jackson ni mtu aliyekufa katika ukiwa, alijikataa. Alifanya plastic surgery ya uso, akakataa umbo la uso wake, akataka awekewe uso wenye muonekano wa Diana Ross ambaye alikuwa ni mwanamke. Plastic surgery ile ikakataa, ikakataa, ikakataa. Alikufa anaonekana kama kinyago. Naomba unielewe. Mungu anaweza mambo yote, fedha haiwezi mambo yote. Kuna Miss World wa miaka ya 90 Nigeria, alikuwa Miss World. Aliulizwa swali, ndio lilomuingiza kuwa Miss World. Akaulizwa swali, wewe ukipelekwa porini kabisa, alafu kaambiwa dunia yote omba kitu kimoja tu, utaomba nini? Aliishangaza dunia, akawaambia nitaomba Biblia yangu, my Bible. Watu walienda kutafiti Biblia ni nini, walienda kusoma kilichomo ndani ya Biblia kwa sababu tu ya request ya huyu dada. Kwa nini aombe Biblia tu? Kwa sababu anajua kwamba neno la Mungu laweza kutokeza maji hata jangwani. Ni neno la Mungu huwa linafanya jangwa linakuwa shamba. Hii hela hii inaweza kumfanya mtu akawa kichaa. Hey, Jesus. Kama una Mungu. Kwa hiyo wewe unachohitaji cha kwanza ni hekima za kimungu ndani yako. Hiyo hekima ya Mungu ndio inakupa kujitambua, inakupa pia kujua wewe ni nani, umekuja duniani kufanya nini, una nini, ufanyeje hicho kitu unachotakiwa ukifanye, ukifanye na nani, wakati gani na kwa ajili gani. Kwa hiyo hekima, Bible inasema pata hekima hata kwa mapato yako yote. Kwa mimi na wewe tusikubali kuwa kama watu wa dunia kwamba ninaona hela za thamani kuliko neno la Mungu. Hapana. Cha kwanza lazima kiwe cha kwanza. Anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine yote tunafanya nini? Haleluya. Kwa ukishakuwa na hekima, mema yanakuja. Mema yanakuja. Mshangilie Roho Mtakatifu. Yeah. Kwa faida ya tatu ya maombi, maombi huzalisha moyo wa hekima. Namba 4, maombi huzalisha nguvu ya ndani. Huzalisha nguvu ya ndani. Huzalisha nguvu ya ndani. Namba 5, maombi hufungua macho ya rohoni. Maombi hufungua macho ya rohoni. Maombi yanakupa kuona visivyoonekanika. Mwanadamu aliyezaliwa mara ya pili ameokoka, huwa hana macho mawili tu, ana macho manne. Kuna macho mengine ya nini? Ya moyoni. Sasa kwenye maombi unaanza kuona visivyoonekanika kwa macho haya mawili. Haleluya. Praise God. Namba 6. Maombi huleta ushindi dhidi ya nguvu za giza. Maombi huleta ushindi dhidi ya nguvu za giza. Namba 7. Maombi huzalisha moyo wa amani na furaha. Maombi huzalisha moyo wa amani na furaha. Namba 8. Maombi Uzalisha nguvu ya mwendelezo. Uzalisha nguvu ya mwendelezo na utimilifu. Mtu aombaye hazai mapooza, hazai mapooza, yani vilivyokufa. Mtu anayeomba kazi zake haziharibiki kabla hazijaleta matokeo. Kwamba tu umefika mwaka wa pili chuo umeacha, mara umedisco. Hey, Jesus. Mara sijui nimeahirisha mwaka, mara sijui narudia tena mitihani na mwaka tena wa kurudia. No. Mwenye maombi kuna kuwaga na neema ya mwendelezo na utimilifu. Kama degree ni miaka mitatu, miaka mitatu na degree yako. Sio unasoma degree miaka mitano, no. Kuna vipindi hapo mara umekaa nyumbani, mara si unarudia. Kuna kitu kiliniuma mahali fulani, kiliniuma. Hao watu wanaokaa hoteli za nje, mtoto alidisco. Mwaka wa kwanza tuka disco. Alivyo disco nyumbani kwao hawajui, wanaleta ada. Wanaleta ada. Sasa yeye ile ada kapanga chumba, kanunua mziki, kanunua fridge. Hey, Jesus. Kaweka router ile, internet full time iko pale. Anavaa mavazi ya ajabu. Anafanya vitu vigumu. Wazazi wanalipa. Hiyo ni laana ngumu. Wewe ukidisco, na sitaki mtu wa disco. Ukidisco rudi kwenu. Usizalishe balaa lengine. Sababu wewe huwezi kujua wazazi ada wanavyoipata. Akaleta taharuki kwenye eneo walilopangishwa wanafunzi. Mwenye nyumba aliwafukuza wanafunzi wote, kwa sababu wanafunzi wote walionekana hawafai kwa sababu ya mtu mmoja. Wenzake wanaenda chuo, yeye yupo tu anafanya vitu vya aibu. Nataka nikwambie, maombi huzalisha mwendelezo na ukamilifu. Hautaishia katikati katika jina la Yesu. Hautakula ada ya wazazi wako kwa uzembe kwa jina la Yesu. Jesus. Namba 9. Maombi ukujengea ushirika mzuri na wengine. Mtu aombaye ana nguvu ya kusamehe makosa. Ana nguvu ya kuchukulia wengine. Mtu aombaye ana nguvu ya kuwapenda wengine. Maombi ukuepusha na roho za magonjwa. Kwa sababu mtu aombaye, uwepo wa Mungu utembea na wewe. Hivyo viwango vya amani ndani una nguvu. Nataka nikwambie vile vyanzo vinavyoleta magonjwa vyote havifanyi kazi kwako. Kwa unajikuta unaishi bila magonjwa kwa sababu ya neema ya madhabahu ya maombi. Nyie wanafunzi nyinyi. CASFETA oye. Hivyo nimekosea eh? CASFETA. Jenga. Haleluya. Naomba mchapie Yesu makofi. Naomba usimame kwa miguu yako. Ninaondoa vikwazo juu ya hili kusudio la moyo ambalo ndugu yangu analitaka. Hivi anavyojiona ndivyo anavyokuwa. Kwa jina la Yesu, chochote kilicho kinyume na hili kusudi, leo hii ninabatilisha mipango ya adui iliyo kinyume, ninaikataa kwa jina la Yesu. Ninatamka mbinguni, duniani, vile alivyonena akawe. Naamuru mazingira yakakae kimya mpaka hili jambo limetokea. Na agiza malaika wakatumike kuhakikisha jambo hili limefanikiwa.
Kwa jina la Yesu naita maongozi ya Roho Mtakatifu, naachilia upako wa jambo hili kutimia kama alivyoliona. Roho Mtakatifu, ninakataa madhabahu, miungu, roho za uovu, nakataa manuizio mabaya yanayoshindana na ili kusudi katika jina la Yesu. Nashindana na vita kwenye ulimwengu wa roho inayopingana na ili kusudi. Nakataa roho za ucheleweshwaji, nakataa roho za kuzubaishwa kwa jina la Yesu. Nakataa roho za kuvutwa nyuma kwa jina la Yesu. Naondoa giza, naondoa giza kwenye njia ya kuelekea utimilifu wa jambo hili. Anza kumwombea, anza kumwombea katika jina la Yesu. Muombee kwa mzigo, omba kwa mzigo, omba kwa mzigo. Baba asante, Baba asante, kama walivyoona na iwe, na iwe Baba.